Ratiba yetu. Hebu naomba unitie mchina mweusi.
MC, Katika sherehe ya leo bwana tunaye Mchina.
nitie mchina mweusi.
Ametufikia sasa, naomba pote ulipo Mchina mweusi.
Mweusi.
Mchina mweusi. Mchina mweusi. Kashawadia mara hapa. Sijajua ni yeye Mchina mweusi kweli ama nini. Hebu tuambie jambo then tuendelee.
Bwana, mimi ni mtafsiri wa Mchina mweusi. Leo tunaenda kumuona Mchina mweusi katika mahafali ya darasa la 7 shule ya msingi Rugese. Namleta kwenu, namleta kwenu Mchina mweusi.
Chapa makofi mpigie kwa Mchina mweusi.
Kwamba wakubwa tushuniha. Ebwana, Mchina anasema kwamba wakubwa shikamani, wadogo habari zenu. Ebwana, Mchina anasema kwamba anafurahia kukutana na mgeni rasmi katika mahafali ya darasa la 7. Ebwana, anawashukuru sana walimu mliowafundisha wahitimu wa leo. Ebwana, Mchina anasema kwamba anawashukuru wazazi kabisa ambao mmewasomesha wahitimu, maana ni kipindi takriban miaka 7 imepita. Anawashukuru wahitimu kwa kumaliza darasa la 7, maana ni mengi mmepitia na ni miaka mingi imepita, takriban miaka 7 leo mmehitimu. Ewe, Mchina anasema kwamba wahitimu nidhamu mliyoionyesha hapa shuleni mkaionyeshe na huko kwenye jamii. Ewe, Mchina anasema kwamba kutoka China Mgese na hakuna mahafali mengine aliyokwenda isipokuwa hapa kwetu Rugese. Anasema kwamba nadhani nyewe wenyewe mmeona wahitimu wamependeza pamoja na mapambo yaliyopambwa hapa mbele, pamependeza sana kabisa. Ewe, anamshukuru mwalimu maana mazingira hapa shuleni safi kabisa, huku ni nzuri sana kabisa, mpaka ameipenda Mchina.
Jamani, si hata makofi kwao. Haya, asante sana jamani. Tumepata salamu nzuri. Naomba sasa tuwapigie mweusi. Mgeni rasmi na jambo baba, chukua hiyo. Hey. Jamani, makofi kwao, makofi kwao.